Karibu katika somo la leo.
Amena.
Tunaishi katika dunia hii ya dhambi, vifungo vya shetani ni vingi tupitapo. Leo tunakuomba Bwana, tuweke huru. Neno lako wokovu laongoza uzimani. Neno lako upanga ukatao kuwili, mioyo yetu twaleta, Bwana tuweke huru. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru. Tuishi neno lake, tuwe huru daima. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru. Tuishi neno lake, tuwe huru daima milele.
Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru. Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo katika yale utakayoyasikia na kuyasema.
Niko tayari kupokea na kuzungumza iliyo kweli.
Ukweli ndio utakaokuweka huru,
Mimi nimechagua kweli.
na Yesu ndiyo kweli.
ATAPE Karatu Net Event 2022. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu wetu kwa mema mengi yanayoendelea pande mbalimbali za nchi hii na nje ya nchi hii. Kabla tujaendelea, tumekuwa tukipokea salamu mbalimbali kutoka watu binafsi wanaotufuatilia katika mitandao, wanaotufuatilia katika redio, wanaotufuatilia katika majumba yao, katika television. Na salamu nyingi kutoka kule Dar es Salaam. Kuna mzee Kasaja ametusalimia sana na anawatakia kila la heri hapa Andrew. Lakini tuna rafiki yangu Kasembe naye kutoka Dar es Salaam ametuma salamu, anawaombea hapa Andrew pamoja na sehemu zingine. Lakini kuna jambo la zuri ambalo linaendelea kila mahali, ambapo tunapokea mambo yanayofanyika sehemu mbalimbali.
Leo tumepata taarifa kutoka kwa mchungaji L.A. Soso akishirikiana na karani wake wa kanisa. Wametuletea taarifa ya kwamba wanavyo vituo vya majumbani 30 na vituo vya makanisani 5 na kuna vituo vingine maalumu 5 na kuna watu 6 wamekwisha kujitoa kwa Yesu Kristo. Lakini ametupatia taarifa nyingine ya kwamba mmiliki wa redio moja inayoitwa Salvation FM Radio 90.9 inayosikika mikoa ya Mtwara, Morogoro, Njombe, Mbeya na hata inavuka mipaka Msumbiji na Malawi, wameungana pamoja nasi kwa ajili ya kupeleka ukweli unaokuweka huru. Bwana wabariki sana kwa kazi njema hiyo. Lakini kule Kalambo vile vile tumepokea taarifa hizo, kazi inaendelea vizuri ya katika sehemu moja inaitwa Ilambila. Lakini tunazo salamu nyingi kutoka kule Arusha, Ngaresero, kule Mbauda wanaendelea vizuri na maeneo mengine mbalimbali. Kule Katavi tumepata salamu vile vile, wanaendelea vizuri kufuatilia na wanatupata vizuri kutokea hapa Andrew. Bwana asifiwe sana. Lakini kama tulivyoweza kusikia wakati wa mchana ya kwamba tunapoendelea na huduma hizi si kwa ajili ya neno la Mungu peke yake, lakini vile vile huduma za matibabu zimekuwa zikiendelea. Na kuna mama mmoja ambaye anahitaji matibabu ambaye wengi wametamani kuweza kuchangia, maana maisha yake yamo mikononi mwako na mikononi mwangu, kwa mahitaji anayohitaji ili aweze kufanyiwa utaratibu wa kupata matibabu kwenda kule Dar es Salaam zaidi. Kwa hiyo wala watakaojisikia kulipa basi watalipa kwa namba hii ifuatayo: 96 88 34 7. Narudia, lipa 96 88 34 7, na kitakachoonekana ni SDA TRVF, ili tuokoe maisha ya mtu, si kuokoa kiroho lakini hata kimwili. Na ndiyo kazi aliyoifanya Yesu Kristo. Mungu awabariki wote ambao mnawiwa na mnasukuma na Roho wa Mungu kuweza kutoa. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema wa mbinguni, asante kwa wema wako na upendo wako. Saa hii tena imefika tunapojifunza maandiko matakatifu, ukweli unaotuweka huru. Mungu wa mbinguni, shuka uwe pamoja nasi katika vituo vyote, katika majumba yote na sehemu mbalimbali ambapo wanasikiliza. Bariki msikilizaji na mtazamaji ambaye kwa wakati huu anaendelea kupokea ujumbe huu wa ukweli unaotuweka huru. Mungu wa mbinguni, tunaomba uwe pamoja nasi, utufundishe kwa jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema ni swali: nani alileta kifo na dhiki duniani? Kifo ni ajali mbaya sana. Kifo ni miongoni mwa ajali ambayo imetokea katika sayari yetu, na Mungu hakukusudia mwanadamu aweze kutukiwa na kifo. Na kitendawili hiki cha kifo, hakuna mtaalamu katika sayari hii aliyeweza kusema ya kwamba yeye ameshinda kifo. Ni mmoja peke yake aliyesema nimeushinda. Lakini wanadamu wote, wanasayansi wote, matabibu wote na wajuaji wote, wote wenye maarifa, inapofika kwenye kifo ni ajali, ni kitendawili ambacho wameshindwa wanadamu kukitegua. Lakini ni pamoja na dhiki katika ulimwengu huu. Sasa sikiliza, Yesu alisema maneno haya. Yesu anajua maisha yetu. Yesu anajua taabu zetu. Alisema maneno haya, hayo nimewaambieni, katika kitabu cha Yohana 16 fungu la 33, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Anaanza na neno hilo, mpate kuwa na nini? Na amani. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ndani ya Yesu ndipo kuna amani, ndipo mahali palipo na siri ya amani. Akasemaje tena?
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda nini? Ulimwengu. Akatangaza wazi ya kwamba nimeushinda ulimwengu. Yesu anaposema ulimwenguni mnayo dhiki, maneno hayo aliyasema Yesu saa chache kabla ya kufa pale msalabani. Haya ni kati ya maneno mengi aliyowaambia wanafunzi wake alipokuwa anaelekea kwenye kifo. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini pia aliwaahidi hata waacha kama mayatima, ila akasema atamtuma Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwaongoza na kuwafariji. Pamoja na kwamba Yesu aliwaahidi kuwatumia mfariji, lakini hakuwaahidi, sikiliza hili, lakini hakuwaahidi wanafunzi wake kwamba watakaa kwa amani tu. Aliwaambia ukweli wa maisha, ukweli wa maisha ambayo yalikuwa yakiwakabili, ikiwemo na dhiki. Jambo zuri ni kwamba anatangaza nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Nimeushinda nini? Ulimwengu. Sasa swali ni hili, dhiki ni nini? Tuanze na hilo kwanza kabla ya kwenda kwenye kifo. Dhiki ni nini? Neno lililotafasiriwa kutokana na maandishi ya awali au maandishi yaliyotumika kuandika Biblia kwa lugha ya Kiyunani katika Agano Jipya, neno hili ambalo limetafasiriwa kama dhiki ni thlipsis. Na thlipsis lina maana ya shinikizo. Shinikizo. Neno hili shinikizo tunajua maana yake ni nini? Ni mgandamizo unaoweza kukunyima raha. Yapo mashinikizo. Kwa hiyo dunia yetu hii imejaa mashinikizo kila kona. Hakuna mahali ambapo unaweza kukaa bila shinikizo, kiasi kwamba kila mmoja analo shinikizo lake fulani katika maisha yake. Dhiki na vifo vipo kila mahali, mashinikizo yako kila mahali. Ukienda huku tabu, ukienda huku tabu. Swali kubwa, maswali ni haya: dhiki na vifo vilianzaje? Je, Mungu ana mpango gani na hali hii? Ana mpango gani na hali hii tuliyo nayo? Sikiliza. Je, Mungu alipowaumba watu hao, aliwaumba ili siku moja wafe au waishi kwa tabu? Ngoja nikwambie, dhiki zinapozidi, kuna watu wengine wanakata tamaa, anaona maisha hayana maana, wanajinyonga. Si mmeshasikia hiyo? Kwa nini anajinyonga? Anajinyonga kwa sababu akizunguka huku kesi, akizunguka huku matatizo, akienda kwenye kilimo hamna kitu, akianza biashara anadhulumiwa, akienda kwa ndugu anatukanwa, akifanya anaona ninaishi kufanya nini? Maisha anaona kama dunia yote inamzomea, ni ya heri kufa nipumzike. Jipeni moyo, maana nimeushinda nini? Huna haja ya kujinyonga, hakuna sababu ya kujinyonga. Yupo aliyeshinda. Dhiki zitakuwepo, hizo ni za muda tu. Bwana asifiwe sana. Wala usikimbilie kifo. Je, Mungu aliwaumba waendelee kufa? Hapana. Bwana aliumba wanadamu ili waishi milele. Walikuwa na afya kamili kabisa alipowaumba. Alipoumba, Bwana aliwatakia mema tu. Yeye kama muumbaji na Baba aliwapenda watoto wake wanadamu, aliwapenda upeo, na alitaka waishi milele katika dunia hii, tena kwa furaha kubwa. Biblia inasema hivi juu ya wanadamu. Sikiliza, sikiliza. Katika kitabu cha Mhubiri 3 fungu la 11, maneno haya huenda umeyasoma au leo unayasikia mara ya kwanza. Inasema kila kitu alikifanya kizuri, haleluya, kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele. Ameiweka nini? Milele ndani ya mioyo yao.
Ila kwa jinsi ya mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hadi mwisho. Aha, kumbe Mungu ametuumbia shauku ya kuishi milele na aliiweka ndani yetu, na ndio maana kila mmoja, hakuna ambaye ana mpango wa kufa, ijapokuwa wapo wachache kwa sababu ya mashinikizo, lakini kila mmoja anataka kuishi. Ni kweli au sio kweli? Shauku hiyo Mungu aliiweka ndani yetu, aliumba ndani yake. Hilo linaonyesha kuwa Mungu aliumba tukiwa na tamaa na shauku ya kuishi maisha ya milele, na aliweka mipango ili kuweza kutimiza tamaa hiyo. Sasa swali, sababu gani watu wanakufa sasa? Watu wengi hujiuliza ni kwa sababu gani watu wanakufa. Wengi wanajiuliza swali hilo. Ili kupata jibu sahihi, ni lazima tuchunguze yaliyotokea wakati kulikuwa na mwanamume mmoja na mwanamke mungapi? Mmoja hapa duniani. Ndipo tunaweza kujua kwa nini tunakufa na je, Mungu ana mpango gani? Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kufanya nini? Kuliwa. Akachipusha miti mingi katika bustani baada ya kuwaumba, unaotamanika kwa macho na unaofaa kwa kuliwa. Ilifaa, yani ukiutazama unafurahia. Unajua matunda ukiyatazama yaliyo mazuri, hata chakula ukikitazama kilichopikwa vizuri, chakula kinachong'ara, hata wakati mwingine mate yanadondoka. Hiyo ni raha ya chakula. Bwana asifiwe sana. Lakini sikiliza, aliwakataza jambo moja. Alisema hivi, matunda ya kila mti wa bustani, kila bustani, matunda ya mti wa bustani waweza kula, kila mti wa bustanini waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana, sikiliza kauli hiyo, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Naomba kama una Biblia yako mahali popote, pigia mstari hilo neno, utakufa hakika. Nani anatamka hilo? Mungu mwenyewe. Siku utakapokula mti, matunda mengine yote kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku utakayokula utakufa namna gani? Hakika. Na naomba, kwa bahati nzuri Kiswahili kimeandika vizuri sana, utakufa. Ameanza na neno utakufa, akamalizia na nini? Hakika. Maneno mawili tu, utakufa hakika. Yachukue sana, maana tunakokwenda ndipo penye siri yenyewe. Sikiliza, swali ni hili, ilikuwa ni vigumu? Wewe umepewa yote ukaambia hili acha. Ni vigumu? Yani ni sheria ambayo si ngumu, ni rahisi kabisa, kwa sababu kulikuwa na miti mingi ambayo Adamu na Hawa wangeliweza kula. Adamu hakula kwa sababu ya njaa. Maana wengine unaweza kusema, oh, nimekula maana nilizidiwa njaa. Alizidiwa njaa gani? Miti yote kula, kasoro mungapi? Na usiniulize ilikuwepo miti mingapi bustanini. Ni mamilioni ya miti yaliyokuwemo mle na matunda ya kuchagua mengi tu. Tena unaweza usitembelee huko ili usije ukapata na tamaa nyingine kwenye mti huo. Na amekuambia huu hapa usile. Haikuwa ngumu, ilikuwa ni sheria rahisi kabisa. Amri hiyo ilitolewa kwa nini? Ilitolewa ili kuwapa nafasi ya pekee ya kufanya kitu kinachoitwa uchaguzi, ili kudhihirisha uhusiano wako na Muumba. Mungu amekwambia utakufa hakika. Je, unapenda na kufa ni vibaya, si ni kweli? Na amekwambia na amekufunulia na amekwambia acha tu, usile tu hilo, kula mengine yote, acha hili. Na ukiliacha tunakuwa na uhusiano mzuri na utakuwa umefanya uchaguzi wako.
Pamoja na kuonesha shukurani. Mti huu umewekwa kwamba usile, uonyeshe kuelewa, uonyeshe kutambua, uonyeshe uchaguzi na kuonyesha shukurani yao kwa yule aliyewapa kila kitu, ikiwa pamoja na kupitia na kupata uzima mkamilifu wa milele ndani yao. Sasa ni jinsi gani mwanadamu wa kwanza walifikia hatua ya kukosa kumtii Mungu? Kwa nini? Nini kilisababisha kukosa utii kwa Mungu wao? Sikiliza, lilikuwa ni jambo la kutisha na kuhuzunisha pale mwanaume na mwanamke wa kwanza walipochagua kutomtii Mungu. Wakachagua, ni uchaguzi. Kifo msingi wake ni uchaguzi, sio kukosa mahitaji, sio kusukuma na mtu, ni uchaguzi. Ngoja nikwambie, na Mungu hajabadilisha utaratibu. Bwana asifiwe. Kwenda mbinguni ni kuchagua. Unaweza ukachagua kwenda au ukachagua kutofanya nini, inategemea nani unamsikiliza. Ngoja tuende. Siku moja akatokea nyoka, Shetani aliongea na Hawa kupitia nyoka, akaja katika muundo wa nyoka, yeye aliyekuwa ameleta mtafaruku kule, na ikatangaza ole wa nchi na nini na bahari, maana Ibilisi ametupa nani kwenu. Ngoja nikwambie, kuna watu wanadhani ya kwamba Adamu hakujua ya kwamba shetani ameshaasi. Adamu alijua vizuri kabisa ya kwamba kule mbinguni kuna jamaa amefurumushwa na amefukuzwa. Tena alijua ya kwamba ametupiwa kwao. Maana tangazo hili lilienda, lilikuwa ni cosmic announcement, ni tangazo la malimwengu yote, ole wa nchi na bahari, maana Ibilisi ameshuka kwenu. Na Adamu alijua hilo, na akaja. Sasa hawezi kuja hivi hivi, unajua ni mjanja. Akaja katika muundo wa viumbe alivyovizoea Adamu, maana nyoka alikuwa anaishi nao, na akashangaa nyoka ameanzaje leo kuzungumza. Ngoja nikwambie, ukiona vituko sio vya kawaida usiende haraka. Bwana asifiwe. Usiende haraka, maana hicho kituko cha kuongea nyoka kilikuwa ni cha kwanza. Inasema Biblia, inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, akamwambiaje? Ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini? Unaona anakoanzia. Mungu alisema kuleni yote, kasoro mungapi? Yeye anaanza kwa kusema Mungu amesema msile yote. Biashara gani hiyo? Mwanamke akamjibu nyoka akasema, twaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani wala kuugusa, la sivyo mtakufa. Ana taarifa zote. Ni kweli au si kweli? Anajua, ana information kabisa. Sikiliza majibu ya shetani. Lakini majibu ya shetani yalikuwa kinyume. Aha, yalikuwa kinyume kabisa cha ukweli wa nani? Wa Mungu. Alisema hivi, naomba na hilo liangalie sasa. Hakika hamtakufa. Mungu alisemaje? Utakufa hakika. Shetani akasema hakika hamtakufa. Ni kauli mbili zote za uhakika, lakini kila moja inaenda vyake vyake. Mungu alianza kwa kusema utakufa hakika. Shetani akaanzia kule alikoishia Mungu, hakika hamtakufa. Mnanielewa? Siku zote shetani anakwenda kinyume, na yeye alishaamua kwenda kinyume na Mungu siku zote. Usije ukashangaa ukigundua kwamba hata shetani anahesabu kinyume. Kama Mungu atahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mungu aliumba kwa siku ngapi? Alifanya kazi kwa siku ngapi? Alianza na siku ngapi? Moja.
Mbili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya ngapi? Ya saba. Mungu akasema katika siku ya saba akaitakasa, akaibariki, akapumzika. Swali, kama shetani akija katika muundo wa mchezo huo ataanzia wapi? Ataanzia kuhesabu 7, 6, 5, 4, 3, 1. Kwa hiyo yeye atasema moja ndiyo takatifu, ndiyo starehe, ndiyo pumzika. Lazima uwe na akili. Ukweli unaokuweka nini? Swali, unahesabuje wewe? Tafakari. Sikiliza, shetani alitafuta kumsadikisha mwanamke kwamba akila tunda walilokatazwa atafaidika sana. Mwanamke alikabiliwa na mtihani wa kuamini mojawapo kati ya habari hizi mbili. Zote ni matamko ya uhakika. Shetani anasema, anasemaje? Hakika hamtakufa. Mungu amesema utakufa hakika. Sasa ni ipi? Chagua. Sasa hapo ni kuchagua. Utakufa hakika, hakika hamtakufa. Mwanamke aliamua kuchagua ujumbe wa sauti ya pili, sio ya waimbaji. Ngoja niwaambie, dunia yetu ya leo inataabishwa na sauti ya pili. Sauti ya pili ina matatizo. Sauti ya pili imeleta kifo. Sauti ya pili chanzo cha dhiki. Na ukiamini sauti ya pili unapotea. Hata leo dunia inachanganya. Wazazi wanaweza kukufundisha vizuri, lakini akatokea mtu mtaani akakwambia fanye hivi, na wanadamu wana haraka sana ya kuamini sauti ya pili kuliko ya kwanza. Ni hatari. Swali ni wewe, tafakari, sauti gani unayoiamini, ya kwanza au ya pili? Mara nyingi sauti za pili zina matatizo. Unaambiwa hivi moja mbili, lakini inakuja sauti nyingine, sio hivyo, hivi hivi hivi, unaenda. Vijana unaambia ifanye hivi, ukweli ndio huu, anayekwambia ndio anayekupenda, ambaye amekuthamini, lakini anakuja mwingine kutoka mitaani anakuambia fanya hivi, unajikuta umeenda na sauti ya pili. Sauti ya pili itakupa taabu sana. Katika hoja iliyowasilishwa na shetani ilibeba mashtaka ya uongo dhidi ya Mungu. Mwovu alimsingizia Bwana kuwa alisema uongo. Ndio maana yake kwamba utakufa hakika, akasema ni uongo huo. Ukweli ni kwamba hamtakufa hakika. Na akachagua huu. Kumbe sauti ya pili ndio ya uongo. Na mwanamke alipotwaa, shetani alionyesha kwamba Mungu hana upendo kwao, ndiyo maana kawanyima vitu muhimu vya maisha. Hawa alimwamini shetani, kwa hiyo akachukua tunda la mti huo akala, kisha akampa na mume wake kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo mume wake kwa mkewe. Adamu naye akala pia, huku akijua kabisa ya kwamba ni makosa anayofanya. Wote mume na mke walijua vizuri kuwa walikuwa wakifanya jambo ambalo Mungu aliwakataza. Walijua, na walijua kabisa kitendo cha kula tunda la mti huo walidhihirisha kukosa utii kwa makusudi, amri iliyokuwa rahisi na isiyo na masharti mengi. Mungu sasa akaleta tamko la pili. Kumbuka alisema utakufa namna gani? Hakika. Biblia inaniambia kwamba unajua hicho kisa, walipokula tu hilo tunda mazingira yakabadilika. Biblia inasema wakajiona wako uchi. Nani amewaambia mko uchi? Na wakaanza kushona nguo za majani ya miti. Na Mungu alikuwa akiwatembelea kila wakati. Na Mungu akaja, wakasikia anatembea, wakaenda kujificha. Mungu akaita Adamu, Adamu uko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa hajui yuko wapi. Anajua kila kitu, lakini sauti hiyo ya Adamu uko wapi ni namna ya kumfanya asogee kwa Mungu wake aliyemkosea. Mungu wetu hata ukimkosea hana hasira za haraka, na bado ana mapenzi na wewe, na unajua umekosea. Kuna watu wengi wanafikia hatua kusema kwamba nimefanya makosa makubwa, Mungu hata nipokea. Acha hiyo biashara. Mungu anataka yeye usikie sauti yake tu.
Uitikie. Haijalishi umefanya makosa kiasi gani. Maana anasema dhambi zako hata kama ni nyekundu, njoo tusemezane. Ni Mungu mwenye upendo kiasi gani? Baada ya hapo wakaanza kusingiziana. Mwanamume alipoulizwa na aliposema niko uchi, akamwambia nani amekwambia uko uchi? Je, umekula lile tunda? Alipoulizwa hilo, biashara ya kubishana ikatokea, biashara ya kusingiziana ikaanza. Oh, ni huyu mwanamke uliyenipa, amenipa tunda. Anamlaumu tena Mungu kumpa mwanamke, wakati yeye alitangaza ya kwamba huyu ni nyama katika nyama yangu. Leo anamlaumu eti Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu umekosea kunipa mwanamke, amenipa tunda, lakini ulikuwa hujui wa nini ulilipokea. Mwanamke naye alipoulizwa akasema ni huyu nyoka amenidanganya. Ndipo Mungu baadaye akasema okay, kwa sababu mmefanya hivi, akatoa matamko mengi pale, ardhi imelaaniwa, utazaa kwa uchungu, sijui na vitu gani. Mwisho akaambiwa mavumbini utarudi. Mavumbini utafanya nini? Maana wewe ni nani? Mavumbini utarudi. Kwa kuamua kuvunja amri ya Mungu inabidi urudi wapi? Maana umechagua mwenyewe. Lakini Mungu bado alikuwa na huruma, alisema hakika utakufa. Lakini kauli ya pili ya Mungu anasema mavumbini utarudi. Hiyo ni rehema. Bwana asifiwe sana. Hajamwambia sasa kuanzia leo unakufa hakika. Anamwambia utarudi mavumbini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametengeneza mission nyingine, ana mpango mwingine, na ya kwamba rudi mavumbi amuumbe upya. Bwana asifiwe sana. Utarudi mavumbini, lakini nitakuumba upya. Lakini namna ya kukuumba upya, ninataka usikilize nitakavyokuelekeza. Na akasema nitaweka uadui kati ya nyoka na wazao wako. Oh, sikiliza mpendwa, hatuna urafiki na shetani. Shetani anajua ya kwamba kuna uadui kati yako na shetani. Unawezaje kwenda kwenye nyumba ya adui? Na Mungu alishatangaza kwamba kuna uadui kati ya uzao wa mwanamke, kati ya wanadamu na shetani. Ni uadui. Unawezaje kwenda kwenye nyumba ya adui? Hutasalimika. Umenielewa? Kama umenielewa, sionyesha mkono. Mungu alishatamka uadui, na kama ni adui lazima ujipange kupambana naye. Na Mungu anasema nimeushinda ulimwengu. Yeye anasema ameshashinda tayari. Kwa hiyo Yesu wetu ameshashinda. Kulingana na tamko la Mungu pale bustanini ya kwamba utakufa hakika, Bwana hakuwa na sababu ya kuacha Adamu na Hawa waliokosa utii waendelee kuishi milele. Walikufa, walirudi mavumbini kama vile Mungu alivyosema. Hawakuendelea kuishi maana wamechagua. Wala baada ya kufa hawakuenda kuishi katika makao fulani yasiyoonekana. Walirudi mavumbini. Tunajua hivyo sababu ya maneno haya. Alimwambia alipokosa utii, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utafanya nini? Utarudi. Sasa swali la msingi tunapoelekea, kifo ni nini? Hivi kufa maana yake nini? Mungu alimuumba Adamu kwa mavumbi ya ardhi na kumpulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi nini? Hai. Ukisoma Mwanzo 2 fungu la 7. Kabla ya kuumbwa mwanadamu, yaani Adamu hakuwepo. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Adamu kuwa watarudi katika mavumbi, alimaanisha ya kwamba Adamu hutakuwepo tena. Yaani hautakuwa nafsi tena, maana umechagua. Hukuchagua kuishi, ulichagua kutokuwepo. Ndio maana yake. Kwa hiyo mavumbini utarudi, kwenye sosi yako utarudi pale pale. Kama Adamu angekuwa tu kama vile mavumbi yalivyokuwa yametolewa na Mungu na akaumbwa, yaani bila uzima, na ile pumzi nayo ingerudi katika mfumo wake wa kawaida. Kifo maana yake ni nini? Kifo maana yake ni kutenganisha udongo na nini? Na pumzi. Vitu hivi viwili sio nafsi tena. Pumzi sio nafsi na udongo sio nafsi, au vumbi sio nafsi, wala havina utambuzi wowote. Bwana asifiwe sana. Adamu na Hawa wangekuwa wazima mpaka leo, Lakini walikufa kwa sababu walichagua kutomtii Mungu, walitenda dhambi, wakachagua kufa. Kwa sababu waliamini sauti ya ngapi? Yaani unamwamini mtu asiyekuzaa, ambaye hakukuumba, mpita njia tu. Wewe unaamini tu, anapita tu anakuambia hivyo hivyo tu. Yaani wewe, tuchukue mfano mdogo tu. Wewe umezaliwa pale nyumbani, baba na mama wamekulea ukiwa mngali mdogo, wamekutunza ukiwa kachanga, wanakutunza, wanakulea, wanakulea, ukakua, ukawa mtu mzima, wamehangaika hospitali, umeugua, wengine wameumia, wamemaliza mali zao, wanakulea mpaka umekuwa. Baada ya kuwa umekuwa mtu mzima, lijamaa lipita njia, hujui limezaliwa wapi, linakuambia baba yako na mama yako ni wachawi na wanataka kukuua. Kwa nini wasingekuua mapema? Halafu wewe unaanza kukata mapanga wazazi wako. Una akili au una matope? Au ni udaga umo kichwani? Yaani mpita njia tu anakutoa kwenye reli kirahisi rahisi tu. Na ndivyo, lakini ni uchaguzi. Unachagua mpita njia au unachagua baba yako? Kuchagua shetani ni kuchagua mpita njia asiye na lolote, asiye kutakia mema, ana wivu na wewe, anataka na wewe upotee kama yeye alivyopoteza nafasi yake, na wewe upoteze, na wewe unamfuata, wakati baba anakuambia wewe ni mwanangu na na mpango wa kukurudisha nyumbani uishi katika maisha ya milele, halafu unafuata mpita njia. Shetani ni mpita njia, hana lolote na anakutisha tisha tu. Yesu ndio mwenye mamlaka na nguvu, na yeye ameushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, sisi watoto wa Adamu tunakufa kwa sababu sisi wote tumezaliwa katika hiyo dhambi, kama inavyosomeka katika Warumi. Dhambi ilileta kifo, na kifo ni laana. Kifo ni adui yetu, si rafiki hata siku moja. Katika Wakorinto 15 na mstari wa 26 inaeleza hivyo. Hata hivyo tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo alitoa dhabihu ya ukombozi ili kutuokoa kutokana na adui huyo asiye na huruma. Bwana asifiwe sana. Anasema katika Warumi 15 mstari wa 15, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wengi. Bwana asifiwe sana. Ndiyo, tumekosa kwa sababu ya mzazi wetu, lakini akatokea Yesu Kristo mwana wa Mungu, akafanyika mwili, akaja kakaa kwetu, akapita kwenye barabara hiyo hiyo, akajaribiwa kwa chakula kile kile, akashinda na akatangaza nimeshinda, na akasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Na akatangaza akasema, tazama mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, na huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga nini. Mpango wa Mungu ni nini kuhusu kifo? Mungu alikuwa na mpango wa ukombozi wa kukomesha kifo aliyoupanga kwa ajili yetu tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ujio wa Yesu duniani, akaishi na kufa, kisha akafufuka, ulikuwa ni mchakato wa kutekeleza, kuhitimisha mpango wake. Na Mungu aliutangaza mpango wake kupitia kwa nani? Kwa watu wa kawaida. Biblia inasema hivi, adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 26 katika Biblia ya Habari Njema inaeleza kitu hicho. Maandiko yanaeleza wazi ya kwamba katika maisha ya mwanadamu wana hali ya kufa, yaani wanakabiliwa na kifo, lakini Yesu ajapo, ni habari njema, mwili wetu utafanyiwa mabadiliko makubwa. Miili yetu itafanyiwa mabadiliko makubwa. Sikilizeni, anasema, sikilizeni nawaambia siri.
Sikilizeni, nawaambia siri, sisi sote hatutakufa sote, ila sote tutageuzwa wakati wa mbiu ya mwisho kwa nukta moja, kufumba na kufumbua. Maana tarumbeta ya mwisho itakapolia, watu watafufuliwa katika hali ya kutokuweza kufa tena. Bwana asifiwe sana. Na sisi tutageuzwa, ndivyo Paulo anavyosema. Maana ni lazima kila kiharibikacho kivalie hali ya kutokuharibika, mwili uwezao kufa ujivalie hali ya kutokufa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio mambo ambayo Mungu ametuandalia. Wale wanaokufa katika Kristo, sikilizeni, wale wanaokufa. Maana utaniuliza swali, mbona tunamwamini Yesu na tunazika ndugu zetu wa Kristo, inakuwaje? Sikiliza, Yesu anasema hawafi, wanalala usingizi. Kile kifo chenyewe bado wanalala nini? Wanalala usingizi makaburini mwao, lakini wao bado wanalo tumaini zuri la kupata maisha ya baadaye ambayo Mungu ameandaa. Yeye anayeuhesabu kila unywele juu ya vichwa vyetu hatatuacha, atatushika mkono, atatushika mkono katika kiganja chake. Tunaweza kufa kwa kurudi mavumbini, lakini kumbukumbu za utu wetu bado ziwazi katika mawazo ya Mungu. Haleluya! Na Yesu atakapokuja atawaamsha wenye haki waliokufa kutoka katika usingizi wao wa mauti. Ngoja nikwambie, unajua unapompokea Yesu, unapomwamini Yesu, siku hiyo unaposimama kumwamini Yesu, unatangaza kusajiliwa kwenye daftari ya wale watakaoishi milele, kwenye daftari lake, na kumbukumbu zako haziwezi kupotea, na hakuna mtu wa kulifuta jina lako isipokuwa wewe mwenyewe ukiamua lifutwe. Maana hakuna, shetani hawezi kulifuta, na daftari la Mungu la watu wenye uzima haliwezi kuibiwa, haliibiwi. Maana hata kusogea kunusa ikulu ya mbinguni hanusi sasa hivi, kwa sababu aliambiwa Yesu alipofufuka akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi, ninyi nendeni mkawatangazie na wengine habari njema hii. Kwa hiyo hawezi kwenda mbinguni wala hawezi kuchukua kumbukumbu yoyote, na malaika wapo na majina yameandikwa, na hawezi kuiba wala hawezi kutuma virusi iharibu kompyuta ya Mungu. Hamna, hakuna, haipotei. Hata unywele wako unahesabiwa, hautapotea. Na Mungu itafika wakati akaita watu wake kutoka makaburini waliopumzika, maana walisajiliwa kwenye daftari la uzima. Kwa hiyo kuamini kwako ni kutangaza kujisajili, na unasajiliwa immediately, saa hiyo hiyo. Biblia maandiko yanatueleza wazi kwamba ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutaungana nao na kumlaki Bwana hewani. Ukisoma katika Wathesalonike anatuambia hivyo. Siku ile ya ufufuo, lile shimo refu la mauti litaonekana kana kwamba ni pumziko letu la muda mfupi sana. Watu hawana habari na muda unaopita. Wale waliompokea Kristo kama mwokozi wao wataamshwa kutoka usingizini kwa sauti yenye nguvu ya ajabu, wakati Bwana akishuka na majeshi ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tumaini hilo la ufufuo linaenda sambamba na tumaini la kuwa na makao ya milele katika nchi mpya na mbingu mpya, ambapo Mungu anasema katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la kwanza, atafuta kila chozi katika macho yao. Atafuta kila chozi katika macho yao. Mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu. Na huo ndio ukweli unaokuweka huru. Wewe mwanadamu, shangilia kwa ajili ya Mungu wako, shangilia kwa ajili ya ukombozi. Bwana ametoa nafasi ya pili kwa ajili ya mwanadamu, Ya kwamba tulikosea, ndio. Ya kwamba tulifanya makosa, ndio. Lakini Mungu anasema achana na mpita njia, njoo mwanangu katika ufalme wa mbinguni ambapo maombolezo hayatakuwepo. Wewe na mimi, Mungu amekuita, amekufanya uzaliwe katika sayari hii kwa makusudi. Mungu hajakuleta ili upotee. Mungu amekufanya uzaliwe ili uokolewe na siku moja uishi milele. Tutakutana na Adam katika ufalme wa mbinguni, tutaonana na Methusela, tutakutana na Nuhu, tutakutana na Daudi, tutakutana na Henoko, tutakutana na Musa, waliokombolewa, walioamua kusajiliwa na kukaa na kutembea katika Bwana. Mungu wetu ni mema. Wale wanaomcha Mungu hawana haja ya kuogopa mauti. Ng'ambo yake kuna milele wa maisha ya utimilifu pamoja na Mungu. Yesu anazo funguo za mauti, amesema anazo funguo za mauti. Pamoja na kwamba shetani anajitahidi watu kuwaua kwa njia mbalimbali, kwa ajali, kwa sumu, kwa namna yoyote anawaua, wanakufa, lakini funguo hana. Funguo za kuwatoa makaburini zina Mungu, wala hawezi kuziiba azifiche. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema anazo, na amesema anazo. Nani mwingine anaweza akasema ana funguo hizo? Ni Mungu peke yake anasema ninazo na hazipotei. Bwana asifiwe sana. Tuna Mungu aliye mwema. Bila Kristo mauti ingekuwa ni njia moja kwa moja inayoishia katika hali ya usahaulifu kabisa. Lakini tukiwa pamoja na Kristo, basi kuna tumaini linalong'aa lenye furaha. Ndani ya Kristo tunalo tumaini la kuishi baada ya kifo chetu. Yeye ndiye huo ufufuo na uzima, Yohana 11:25. Naye atatoa ahadi hii kwetu, kwa kuwa mimi ni hai, ninyi pia mtakuwa hai. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Yohana 14 fungu la 19. Mimi niko hai na ninyi mtakuwa nini? Hai. Huo ndio ukweli unaokuweka huru, wala usiogope. Tuna dhiki ya muda mfupi, lakini baada ya dhiki milele katika ufalme wa Baba. Mungu wetu atusaidie. Huo ndio ukweli unaokuondolea hofu. Huo ndio ukweli unaokupa ujasiri. Huo ndio ukweli unaokutakasa. Huo ndio ukweli unaokuweka huru. Na Mungu wetu wa mbinguni anasema utawekwa huru kweli kweli. Njoo kwake. Jioni ya leo napenda tujiweke mikononi mwa Bwana. Tumetishwa na dhiki, imetosha. Tumenyanyasika, imetosha. Tunajua haya maumivu ni ya muda, na kama ndivyo hivyo na maisha yako nayaweka, naomba usimame. Simama. Ninakusihi kwa neema ya Mungu, ninaomba tutembee muje hapa mbele wote, tembeeni hapa mbele. Sisi tumetishwa vya kutosha na shetani, tumenyanyaswa vya kutosha. Mungu wetu anatuweka huru, na huu ndio ukweli. Anasema mimi niko hai, mtakuwa hai. Funguo za kuzimu ninazo, za kaburi. Mimi ndiye niliye na huo ufunguo. Na Mungu anasema nimewaandalia makao. Na Mungu anasema anawapenda wanadamu, hataki apotee hata mmoja. Yohana 3 fungu la 16, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Mungu anakusudi asipotee. Mwanadamu ambaye atapotea ni uchaguzi wake. Ni uchaguzi wake. Unachagua nini? Chagua maisha. Chagua maisha. Chagua uhuru katika Yesu. Chagua uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Je, leo tumekuwa na ubatizo. Inawezekana jioni ya leo, inawezekana saa hii kuna watu wamekuja na wao wangetamani waweze kubatizwa. Unapojitoa unasajiliwa na unatimiza mambo kadha wa kadha mepesi yasiyo na gharama. Kubatizwa hulipii, hulipii gharama yoyote. Lakini nenda kwa shetani uone mambo ya shetani yana gharama, lakini ni mpita njia. Ukienda kuchanja chale utamaliza kondoo na ng'ombe wote, unatafuta chale moja na mizigo ya matatizo juu yake. Utajazwa mapepo ambayo yanakusumbua, unateswa, mara nguo nyeusi, mara jiwe jeusi, mara sio kitu gani. Utajazwa, utavaa vyuma mpaka uchoke.
Lakini kwa Yesu unawekwa huru na unabatizwa kwenye maji yaliyo safi. Lakini shetani ana uwezo kukubatiza kwenye kinyesi. Kuna watu wamekula vinyesi vyao kwa sababu walikwenda kwenye nyumba ya jirani shetani asiyekutakia mema. Watu wanateseka, wamefungwa. Njoo kwa Yesu akuweke huru kweli kweli. Kuna mmoja anasema na mimi yeye ubatizo unaofuata angependa abatizwe. Nyosha mkono kama upo, tuombe pamoja na wewe. Nyosha mkono kama kuna mmoja leo wamebatizwa watu, hebu nyosheni mliobatizwa siku ya leo. Waliobatizwa leo, nyosheni mikono yenu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Shusheni. Je, kuna mwingine anapenda kuungana na wengine waliobatizwa ili ubatizo mwingine utakapokuja abatizwe? Nyosha mkono mahali ulipo. Nyosha mkono. Nyosheni mkono. Hata mlioko kule kwenye vituo, nyosheni mkono, njoni mbele. Nyosheni mkono, wawapokee, wawaombe, wawaombee wachungaji. Nyoshe mkono wako mahali popote. Hata kama uko nje, unaweza ukaingia ndani, unyoshe mkono tunapotaka kuomba. Mungu wetu ni mwema. Kifo kinatunyanyasa, lakini Yesu amekitegua. Na siku moja tutaimba na kuuliza swali, ewe mauti, kushinda kwako kuko wapi? Leo hatuwezi, lakini kuna siku wimbo huo tutaimba na mauti haitaonekana. Maana Mungu wetu ni Mungu wa uzima na alituumba tuishi milele. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante Mungu kwa ajili ya wema wako. Asante Baba kwa ajili ya siri hii. Tumesimama na tumekuja mbele zako. Tumeyakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Utulinde. Sauti ya pili ya udanganyifu inapotuijia, Roho wako Mtakatifu atuonye na kutuambia usisikie, na sisi tusikie sauti yako. Rehema yako tunapoteleza wakati mwingine kwa udanganyifu na wa mbinu mbalimbali na kujigeuza kwa Ibilisi, tunaomba ufumbue macho yetu na hekima utupatie ya kutambua mambo yasiyo ya kweli, tuje katika kweli yako. Tunaomba tangu sasa utupokee. Tunaomba utusamehe mahali tulipokosea. Tunatamani siku moja Mungu wetu, kwa sababu umeushinda ulimwengu, tuishi pamoja nawe milele. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Mungu awabariki. Kesho nina somo la pekee ambalo nalo ni swali linasema, je, Waafrika wamelaaniwa? Usikose, usipange kukosa. Na Mungu awabariki sana.